Azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kujenga uchumi imara na endelevu wenye nguvu na ushindani. Hivyo basi, katika kuunga mkono mipango na juhudi zote zinazofanywa na serikali, TBS inawajibika kikamilifu kuhakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa nchini na zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi zinakidhi matakwa ya viwango ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, TBS itaendelea kutilia mkazo suala la usimamizi wa viwango na kudhibiti usalama na ubora wa bidhaa ili kuhakikisha zinakidhi vigezo vya usalama na ubora. Ndugu wadau, shirika limeandaa mkutano huu kwa lengo la kukuza uelewa ili kukidhi matakwa ya viwango vya bidhaa za vilainishi vya magari, hususan oili za injini ya magari. Kwa mantiki hiyo, katika kikao hiki wataalamu wa TBS watatoa mada kuhusu matakwa ya viwango vya vilainishi ambavyo ni TZS 2260 cha 2018, na hicho ni kwa magari yanayotumia diesel, na TZS 2261 cha 2018 pia, na hicho ni kwa magari yanayotumia petroli. Ni vyema kufafanua kwamba viwango huandaliwa kupitia kamati zetu za kitaalamu ambazo zimeundwa na wadau mbalimbali ikiwemo ninyi wazalishaji pamoja na mfumo wa ujumla wa utoaji maoni ambao kila mdau anahusishwa moja kwa moja. Kwa mantiki hiyo, viwango vitakavyofafanuliwa katika kikao hiki vimepitia taratibu hizo. Ni vyema kutambua kuwa ubora wa vilainishi vya magari ni muhimu katika kutunza vyombo hivyo, na ikumbuke kuwa endapo mtumiaji atanunua vilainishi visivyokidhi vigezo vya ubora huweza kusababisha uharibifu wa gari na kutopata thamani ya fedha zilizotumika.
Naitwa Alexander Mashala, ni afisa viwango nayeshughulika na uandaaji wa viwango vya kemikali. Viwango vya vilainishi vinavyotumika katika magari huandaliwa kama ambavyo viwango vingine huandaliwa kwa kufuata kanuni na taratibu za uandaaji wa viwango, ambapo wadau muhimu katika sekta ya vilainishi wanahusishwa katika kamati za kitaalamu na kutoa maoni yao kuhusu viwango vinavyoandaliwa. Baada ya hapo, viwango huendelea na taratibu nyingine, kisha huwekwa katika gazeti la serikali na kuanza kutumika. Mara baada ya viwango kuanza kutumika, wazalishaji wa bidhaa za vilainishi hutakiwa kukidhi matakwa ya viwango. Pia viwango vikitumika hufanyiwa review, huwa vinafanyiwa review kila baada ya miaka 5 au pale ambapo wadau wataona kuna changamoto katika utekelezaji wa matakwa ya viwango, hutoa taarifa katika shirika la viwango kwa ajili ya kufanya marekebisho katika changamoto zile za utekelezaji. Sasa kwa upande wa vilainishi vya magari, kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa viwango vya injini za dizeli pamoja na injini za petroli, lakini ni pengine ni kutokana na kutokutolewa kwa ufafanuzi wa kina kuhusu mabadiliko ya matakwa ya viwango hivyo ambayo yalifanyika kwa kuwatumia wadau wote wa vilainishi. Kwa hiyo semina hii imekuja kwa ajili ya kutoa uelewa wa pamoja, kwa sababu wadau wote walishiriki katika hatua zote za uandaaji. Kwa hiyo pengine kuna haja ya kupata uelewa wa pamoja wa kujua mabadiliko ya matakwa ya viwango ili wadau wote wa vilainishi waweze kukidhi matakwa ya viwango.
Semina ya leo imeitishwa na TBS akiwa kama mdau namba moja ambaye anaratibu ubora wa vilainishi vinavyoingia nchini. Na changamoto kubwa iko kwenye standard mbili mpya ambazo wao wamezi introduce kwa sababu wanataka kuboresha ile ya awali ambayo ilikuwa ni standard namba 647. Ile changamoto ya mwanzo ilikuwa kidogo oili zilizokuwepo ni za viwango vya chini kidogo, kwa hiyo wame upgrade. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa sisi wadau kupata elimu na jinsi ya kuanza kuitumia hii mpya ambayo nadhani itakuwa mwisho wa ukomo wa kuanza mpya ni tarehe 20 nadhani mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo wadau wote wanatakiwa wajue, na sisi waagizaji pamoja na wanaotengeneza hapa nchini wafahamu kwamba hii mpya inaanza na namna gani tuanze na changamoto ya kuzitoa zile za zamani. Kwa hiyo pia mbali na kutoa taarifa kama ilivyo, lakini pia ni muda mwafaka wa sisi kueleweshwa na kuangalia, kwa sababu changamoto kubwa kwa sasa ni hivyo vilainishi ambavyo ni hafifi vilivyoko masokoni, lakini pia kuna counterfeits nyingi sana, watu wengi sana wanaforge. Sasa nadhani ni muda mwafaka kwa kutumia fursa ya semina kama hii kuweka mambo sawa na kuadapt sasa lubricants mpya ambazo watu wengi watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutunza mitambo yao na magari yao. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia vile vya bei rahisi kwa sababu ni vile vya ambavyo vinakuwa vimechakachuliwa mtaani. Kwa hiyo sasa ni wakati mwafaka pia kwa watumiaji kupata elimu kwa kupitia fursa kama hizi, kuambiwa kwamba nani ni mzalishaji na mletaji wa vilainishi ambavyo ni halisia kabisa. Kwa sababu mwisho wa siku itaongeza umaskini, kwa sababu mashine ambayo mtu litakuweka labda miaka 10 itakaa miaka 5 kwa sababu anatumia vilainishi ambavyo ni hafifu, ambavyo ni counterfeited, fake tunaita.